Turudi kwenye tuzo zenyewe. Kuna baadhi ya watu wameenda mbali wakazungumza kwamba kama TFF wanaona kuna ugumu wowote wa kuandaa hafla hizi, kwamba waruhusu watu binafsi kwa ajili ya kuziandaa hizi tuzo kama ambavyo tumekuwa tukiona bara la Ulaya, Ballon d'Or, tuzo za watu binafsi zina hadhi kubwa. Pengine wewe vipi, ni ipi komenti yako kuhusiana na hili ambalo baadhi ya wadau wanazungumza?
Itakuwa ni bora. Itakuwa ni bora kwa sababu kitu kinapokuwa cha mtu binafsi kwanza kinakuwa na promotion kubwa. Umeelewa? Kinakuwa na promotion kubwa. Alafu isitoshi kinakuwa na wawekezaji wengi. Ukisipeleka mfano pale Yanga tulihitaji kutengeneza mfumo wa kila mwezi kutoa mchezaji bora.
Na upo.
Na upo. Tukampata nani? NIC. Akaja. Leo inavutia. Inafanya nini? Inavutia. Kwa mantiki hiyo hata TFF kama watazikabidhi kwa watu binafsi itapendeza sana. Kwanza ipo nje ya uwezo wao.
Kupendeza, unasema itapendeza sana. Itapendeza vipi pengine tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali?
Sio kwamba hawatoshirikishwa. Watashirikishwa kwa sababu wachezaji ni wao, wao ndo walezi. Umeelewa? Lakini itatengenezewa mvuto mkubwa zaidi ya huu. Alafu makosa kama haya yatakuwa hajitokezi kwa sababu wao watakuwa wapo kwa sababu ya jambo hili tu. Kwa sasa TFF wapo kwa sababu ya mambo mengi. Umeelewa? Sasa wao watakuwa kwa sababu ya jambo hili tu. Nipo hivyo.
Kwa hiyo bora na wao waachie, ikiwezekana watafute wadhamini, waachie watu binafsi waandae tuzo kama tunavyoona Ballon d'Or. Ballon d'Or sio tuzo ya shirikisho lolote isipokuwa ni watu.
Itapendeza. Itapendeza. Na TFF ni uongozi ambao unauelewa. Tuna Wallace Karia ni muelewa, mlezi bora. Anaweza akalielewa akalisikia hili na akalifanyia kazi. Kama lina uwezekano kuzikabidhi tunzo kwa timu binafsi, kwa watu binafsi kuziendesha, itapendeza kama CRDB Bank.
Unafikiri pengine kama itafanyika hivyo, kuna kitu gani kitaongezeka kunako kwa wachezaji husika lakini pia na kwenye ligi?
Kitu cha kwanza nani wanasema kwamba motisha. Motisha kwa wachezaji itakuwa kubwa, lakini pia pesa itaongezeka. Mfano ligi hii iliyoisha mpaka anayeshuka daraja ameondoka na hela. Kama nitakuwa sijakosea milioni 25.
Na mkwanja wake anashuka nao.
Anashuka daraja na hela yake. Azam huyu. Sawa? Kwa hiyo italeta mvuto. Italeta mvuto sana na wachezaji wataongezewa pesa, dau zitaongezeka. Watu watashindana. Watajua wanagombania nini. Umeelewa? Leo ingekuwa hii ligi ya Tanzania milioni 100 tu ndio tunagombania ligi, ligi isingekuwa na mvuto hii. Lakini mtu anapata milioni 100 na anachukua milioni zingine na bado kwenye maandalizi ya Champions League anachukua hela zingine. Kwa hiyo kama watakabidhi watu wengine itapendeza zaidi. Na sisi Yanga tupo kwa sababu ya kumeza tuzo zote. Misimu 6 kaka.
Na mmekomalia kweli kweli, wananchi ndio wanalipazia sauti hili. Sijui kwa nini.
Unajua kuna siri ipo baina ya Yanga na TFF. Kuna jambo hili.
Siri gani hiyo VAR? Hebu tuambie.
Tupe muda. Kwani pale Si huwa kuna uchaguzi?
Muda ndo huu? Muda ndo huu.
Si huwa kuna uchaguzi unafanyika?
Yaani muda ndo huu wa kuzungumza ili watu wasikie.
Si huwa kuna uchaguzi?
Wa viongozi?
Wa rais wa TFF. Basi tupe muda.
Una maana gani VAR?
Tupe muda, uchaguzi utasema, tupe muda. Kwa hiyo kama unasikia mwana Yanga anazungumzia jambo hili analitaka, ina maana ni jambo zuri. Sisi ni watu wa mambo mazuri. Sisi ni watu wa mambo mazuri, tunataka mambo mazuri.
Kwa hiyo tupe muda uchaguzi, mnataka uchaguzi mwingine wananchi.
Kwani TFF haina utaratibu huo?
Muda ukiisha rais anatoka anaingia mwingine.
Anatoka au anachaguliwa? Tunachagua tena.
Anatoka alafu anachagua mtu mwingine.
Anachagua mtu mwingine. Basi tupe muda. Tupe muda mambo mazuri aje. Kwa hiyo ukimsikia mwana Yanga anasema jambo hili akabidhiwe mtu mwingine, kwa maana kuna kitu kipo. Kuna furaha anaitaka.
Kwa hiyo wananchi hamna, pamoja na kutoa ubingwa mara 3 mfululizo hamna furaha.
Sisi bado furaha yetu haijatimia vizuri. Tuna mpango wa kutoa ubingwa mara 6 mfululizo. Kolo chakavu upo benchi mara 6 mfululizo. Vario ya Bongo. Yaani mzee nipo hivi. Sisi ndio wazee wa hizi kazi. Yaani Yanga ndio wazee wa hizi kazi. Msimu unaanza tulimwambia Simba unaenda shirikisho. Mechi ya kwanza Tulimwambia Simba unaenda shirikisho. Watu wakasema hayo maneno, kombe linarudi Msimbazi. Tukasema hatuwezi kuruhusu mwali kama huyu aende kolo chakavu. Akakonde. Yale walichukua ile kombe lilivyopendeza, lishindwe kwenda Jangwani kuungana na makombe wenzake. Sawa, eti liende kombe kule nani kwa kolo chakavu. Lile kombe kwa kolo chakavu likakae wapi? Wana sehemu ya kuliweka lile kombe?
Hebu tumalizie kwanza ile tuzo VAR. Kuna baadhi ya mijadala ambayo inaendelea kuhusiana na MVP, wengine wakimshindanisha Stephane Aziz Lakini pia wengine wakisema ni Feisal Salum kutokana na kile ambacho amekionyesha akiwa na klabu ya Azam, kaiwezesha kufuzu kucheza Champions League, lakini pia na performance ambayo amekuwa nayo.
Ni Stephane Aziz Ki.
Tuzo zimezua mjadala mara baada ya kuonekana zimesogezwa mbele, wengi wakasema kwamba hii hoja ni kutokana na kile ambacho watu wanatafuta kubalance. Hivi unaizungumziaje? Ili watu wasiconcentrate na
TFF wana uwezo wa kubalance mambo yote, lakini uwezo wa kumbalance MVP wa ligi hii tutapigana bakora. It's too late.
VAR.
It's too late. Yani huu ni wazi.